Bwana Dida, wewe nikikuuliza hili swali wewe ndio itakuwa linakufaa zaidi kwa sababu wewe ni mtoto wa kike na unaitwa mama.
Mm. Da. Eh. Ndio.
Wakati una ujauzito wa Samira, kabla ya tarehe za kujifungua kufika, ulienda kufanya wanaita nini, kucheki,
Mm. Mm.
Baby shower.
no baby shower, kucheki
Ah, kucheki, okay.
Kuna nini wanaita nini?
Wanaita nani?
nini?
Gender check.
Ah, we bwana we una maneno yako, jenda cheki hiyo vipi?
Ndio. Gender check, gender check.
Ah, sawa jenda cheki, lakini sisi wanasemaga kuna kitu chao wanasema wenyewe sijui ni nini, nishai kwenda kuangalia.
Kuangalia jinsia.
Lakini sikutaka kujua jinsia ya mtoto.
Jinsia ya mtoto.
Mimi nataka kujua tu mtoto yupo anacheza, anafanya nini?
Ha? Yupo hayupo? Ile si kawaida, kila mtu anafanyaga hiyo.
Mimi sijataka kuangalia jinsia ya mtoto.
Okay, ukitaka kuambiwa jinsia gani unafanya.
Ukitaka we mwenyewe jinsia gani?
Ila kwa imani yetu sisi ya kidini
Kwa imani ya Kiislamu hairuhusiwi.
Na hairuhusiwi.
hairuhusiwi, ni vibaya.
Mm.
Na ndio maana watoto wengi wanapotea. Mtu anasema kambadilishwa mtoto, kumbe mambo yamebadilikaga.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani kwa mujibu wa imani ya Kiislamu
Hatua za mwisho.
Mm.
Hairuhusiwi kabisa.
hairuhusiwi kwa sababu italeta fitna. Dida, umetegemea mtoto wa kike, mmejiandaa tayari, mna mategemeo na mwenza
Fitna. Kaja mtoto wa kiume.
Ah, mimi siangalii kabisa.
wako. Kwa hiyo mkiwa na mategemeo na mwenza wako, manake akija wa kiume mnaweza mkafanya mkaingia hila mkamchukia yule wa
Mtoto.
Wa
kiume.
Mm.
kiume ikawa una mapenzi hata na hiyo tumbo lenyewe.
Ndio akaishi hapo hapo.
Yakaishi hapo hapo.
Mm.
Haya, jana bwana kwenye mitandao ya kijamii tulimuona dada yetu mfanyabiashara huyu.
Mm. Mhm.
Mfanyabiashara Faiza Ali bwana.
Mm.
Faiza ameweka wazi kuhusu ujauzito wake na baada ya kufanya vipimo anatarajia kupata mtoto wa kiume tena mapacha.
Aha, okay.
Watoto wa kiume wawili mapacha.
Labda kwa watu Faiza wasiomjua yule aliyekuwa mzazi mwenzie na Sugu,
Na Sugu.
Unasugu.
Mheshimiwa Sugu. Wananiita Sugu
Nani
Wananiita.
nani?
wananiita sugu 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 sugu.
Aliyekuwa. Mm.
Na Faiza alipambana, manake alichokuwa anataka yes, asipate mtoto na mwanaume mwingine yeyote zaidi ya
Mm. Ya
Ya
Sugu.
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 Mwisho wa siku kahangaika we kumleta Sugu karibu, kashindwa.
Kaleta nunda.
Ndo kahangaika kampata sasa yule bwana ambaye
Mm. Mm. Hasa ukisema kila mtu arudi alikotoka, akazae naye jamani.
okay. Adidas unakuwa unajua kuna ile kwa mfano nyinyi watoto wa kike mnasema kwamba bwana sitaki mimi watoto wangu
Hey. Mm.
Ile damu.
Damu.
wachanganye damu. Kwa hiyo ile ule alinipata naye mtoto wa kwanza, nataka tupate pia mtoto.
Sasa kwa Faiza sio
Sasa ninapo unacheka.
Ha, sina bidi urudi tena
hivi ipo hiyo.
Ipo.
kwa bwana shemeji
Ipo kuamua.
Ni kuamua wenyewe.
kwamba unataka upate naye tena mtoto mwingine.
Akikataa.
Kuamua. Akikataa sasa ndo unaangalia ustaarabu mwingine.
Si ndo kama Faiza hapo imekuwa basi.
Ndo kama Faiza.
Imekuwa basi imetoka tena.
Lakini wanawake wana hiyo sana kwa sababu wanasema mimi sitaki kusumbua watoto wangu kuwaeleza kitu kimoja.
Jamani.
Kwa hiyo Dida sasa unaweza kaamua urudi kwa baba Samira, mimi mpate tu mtoto wa pili kama unataka mtoto.
Ah, sawa.
Unavyoona atakubali atakataa.
Ah, mimi kwa kweli.
Wewe muone huko.
Wewe unavyomuona atakubali atakataa.
Anaweza kubali.
Oh.
Tena haraka sana.
Na haraka sana jamani.
Na hela mafuta atakupatia.
Tena nije sijui sehemu gani ataniita pasta mbio.
Ndio.
Yani, basi Samira nikamuongezee mtoto mwingine wa pili.
Okay, maana kuna watu wabipiki.
Ah, wewe.
Mbio zake sasa nchi.
Anaweza akaniambia hapo ulipo paki gari yako njoo na boda boda.
Atakimbia.
Unachelewa.
Jola boda boda.
Unachelewa.
Juma mama Akram akufuata. Bwana sitaki mimi kuhangaika, naomba tupate mtoto wa pili. Tusio kuna mahusiano ila tupate mtoto wa pili mwingine.
Tusichanganye damu.
Tusichanganye damu, tusimchanganye Akram baadaye.
Inshallah. Kama kuna mwendo kasi apate kupanda.
Mm.
Au. Ndio kuna watu wanakataa. Mimi nishashuhudia watu wengi wamekataa wanagoma goma.
Wewe umetuuliza sisi, wewe vipi?
Twende.
Wewe vipi?
Maria Zengo kauliza Juma, huyo Idris anawauliza wenzie. Je, wewe mama mtoto wako Mama Yusra, Mama Yusra au mama nani anaitwa mwingine?
Wewe vipi? Yoyote yule akitokea.
Mama nani?
Anacheka cheka.
Ah, sasa usicheke hapo, usifanye masiara. Au mama nani yule? Mama nani? Mama Yusra au mama nani anaitwa?
Mama Yusra
Mama Doreen.
Mama Dorini au mama nani?
huyu hapa Mbezi. Aitwa nani?
Au mama nani bwana?
Hakim.
Mama Hakim au Mama Hakim, Mama Dorini.
Mama Hakim. Huyu mama mtoto mchanga hapa Mbezi nani?
Babu si James mjui Tuendelee Dida.
Hey! Mara hii jamani hii. Hey! Asharibu. Karibu kweni.
Kwa maslahi mapana ya watoto.
Eh? Mama Hakim, Mama Dorini au mama nani?
You.
Mama Yu au mama nani mwingine Juma?
Yo. Yule mdogo mdogo.
I don't
Kwani you don't die wakati uliposti mwenyewe?
Sisi ndio.
Ndio jina lake mwenyewe.
Hakim sisi.
Hakim.
Sasa hapo nani unafikiri anaweza ukaenda ukampatia mwingine akataka labda Mama Hakim, Mama Dolini, Mama nani wakitaka, Mama Yusra wakitaka, hapo vipi?
Akitaka.
Taangalia maslahi mapana ya nani ya watoto, maslahi mapana ya watoto, sio kwa faida yangu.
Mapana yapi yani?
Wewe sema tu nani kwa mfano ndo kakupigia.
Anaangalia ambaye ustawi wa jamii hatujaenda sana.
Sio mkorofi.
Sio mkorofi.
Alikuwa mstaarabu.
Maana ujue kuna mabinti wengine walikuwa nao mpaka unaangalia ambaye kwa wajomba zako hajafika vya kutosha.
Hilo nalo neno. Hilo neno. Yaani umenusurika na bomu na nikupatia tena bomu.
Maana hapo ukumbuka unaongeza.
Babu hebu naomba uniache kwanza kidogo.
Nakwambia Dida. Unaangalia yule ambaye Magomeni Ruti hajaenda sana, hajapigi sana simu.
Hivi ustawi ni Magomeni eh? Ustawi ni Magomeni?
Majumbani kwanza, so anaanzaga kwanza kwa wajomba, akiwashinda ndo nani. Ambaye ustawi wa jamii hamjaitwa, hamjasuluhishwa vikao vikao, yule sio msumbufu, unaangalia. Manake kuna mabinti wengine ni raha bwana kupata nao watoto.
Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Akusumbui afanye nini? Yeye tena ndo anakukumbusha bwana mwanao amekumisi, ongea naye.
Majukumu yako.
Aisha Mwanyilu, hebu jishikilie kwanza kidogo, chini kuna kamba huko utakuja kuanguka bure. Ya nini tena kumtaja mtu mwingine hapo jamani?
Umenielewa vizuri.
Aisha Mwanyilu.
Kwa hiyo ndo shughuli hiyo.
Pumzika kwanza kidogo shoga yangu. Aya, sawa.